Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo wa kuvutia ambao tumeutoka kushuhudia muda si mrefu ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya wananchi, timu ya soka ya Yanga katika uwanja wa Mkapa, wakiwa wenyeji basi waliweza kualika timu ya soka ya Gwambina kutokea Mwanza. Na ifahamike katika mchezo huo tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1, na pongezi nyingi ziende kwa wachezaji wa Yanga ambao waliweza kupata nafasi ya kushinda magoli. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga siku ya leo kiliweza kupambana kuhakikisha kwamba kinawapa furaha mashabiki wao, lakini katika dakika ya 19 Ditram Adrian Nchimbi kwa ukame wa muda mrefu, basi siku ya leo akaweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kupata bao la kuongoza, bao safi sana, moja ya mabao bora kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara, hutaacha kulitaja bao la Ditram Nchimbi. Lakini katika kipindi cha pili tukashuhudia Gwambina waliweza kufanya mabadiliko na kupitia kwa Jimson Mwanuke naye aliweza kufunga bao safi sana katika dakika ya 49, lakini dakika ya 52 Bakari Nondo Mwamnyeto aliweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kupata bao, aliweza kusaidia timu ya soka Yanga kupata bao la pili, na dakika ya 90 basi mchezaji Said Ntibazonkiza raia wa Burundi aliweza kuisaidia timu ya soka ya Yanga kupata bao la tatu. Sasa story imekaaje? Unavyoambiwa baada ya Said Ntibazonkiza kushinda bao, tunaona kwa upande mwingine aliweza kutoka nje ya uwanja, na kitendo hicho kimeweza kuwakasirisha mashabiki wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na wadau wa soka mbalimbali nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia mchezaji anayefahamika kwa jina la Said Ntibazonkiza hakuumia, hakufanywa lolote, lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea ndani ya uwanja viliweza kumkasirisha mchezaji huyu. Huenda kwa upande wake aliona kwamba hana umuhimu ndani ya kikosi, ndio maana ikapelekea kumuomba kufanyiwa mabadiliko na kocha Juma Mwambusi. Lakini kwa upande mwingine tunaona kitendo hiki kimeweza kuzua tafrani na kujiuliza kwa nini mchezaji mkubwa kama Said Ntibazonkiza, mchezaji tegemezi katika kikosi cha Yanga, anafanya mambo kama hayo. Ukiangalia mchezaji Said Ntibazonkiza siku ya leo aliweza kuanzia nje. Umeona, baada ya kuanzia nje, huenda yeye kwa upande wake aliona alistahili kuanza katika mechi hiyo, na mchezaji Tuisila Kisinda baada ya kuumia, basi ndipo mchezaji Said Ntibazonkiza alipopata nafasi ya kuingia, na baada ya kuingia akabahatika kushinda goli dakika ya 90 huku zikiwa zimeongezwa 4, yani dakika 94. Na baada ya kushinda bao hilo Said Ntibazonkiza akaomba afanyiwe mabadiliko, lakini kwa upande mwingine benchi la ufundi halikumfanyia mabadiliko, na kwa upande wake akatoka nje kinguvu, na kocha Juma Mwambusi akaweza kumrudisha ndani na akucheza hata dakika ngapi mpira ukamalizika. Lakini kwa upande mwingine kitendo hiki tunaona wachambuzi wengi wa soka nchini wameweza kukizungumzia na kuona kwamba si kitendo kizuri kwa kweli, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine hata mchezaji Deus Kaseke wakati mpira unamalizika kwa upande wake naye alikuwa amenuna kweli kweli. Huenda kuna makauli walipishana kati ya Kaseke pamoja na Said Ntibazonkiza. Lakini vile vile tumeweza kumshuhudia kocha Juma Mwambusi katika mahojiano na waandishi wa habari, aliweza kuulizwa vipi ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha Yanga, akasusa interview na alikatisha interview na akaondoka. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kuna mambo yanaendelea ndani ya Yanga, lakini tutaendelea kujuza ndani ya Top 5 Media hapa, kaa nasi hapa hapa. Lakini unavyoambiwa kitendo alichokifanya Said Ntibazonkiza kupitia kwa Shafi Dauda ameweza kuongelea swala hili. Kwa upande wake ameweza kusema hivi: Said Ntibazonkiza aliingia akitokea benchi akafunga goli zuri la tatu kwa Yanga. Baada ya kufunga tu akaonyesha ishara ya kuomba atolewe, akaenda zake nje. Benchi la ufundi likiongozwa na kaimu kocha mkuu Juma Mwambusi likajaribu kumrudisha uwanjani, akakataa. Nini kimetokea na nini kinaendelea? Lakini haikuishia hapo kwa Shafi Dauda, lakini kupitia kwa Ali Kamwe katika uchambuzi wake wa mambo 10, naye katika chambuzi lake la sita ameweza kuongelea kitendo ambacho amekifanya Said Ntibazonkiza. Kwa upande wake ameweza kuandika hivi: kitendo cha Ntibazonkiza ni ishara kuwa timu ishakuwa juu ya mabega ya Mwambusi. Nizamu zero, kambi ina makundi na uspesho wa kipuuzi.
No wonder timu ilikuwa inapata shida kiwanjani, mashabiki wanaumia bila sababu, wachezaji kama wameshindwa kuheshimiana, walitakiwa kuheshimu logo ya klabu ya Yanga ambayo inavaliwa ndani ya jezi ya Yanga, ile logo ya mwananchi, basi wachezaji wangeheshimu kwamba amevaa zamana ya Yanga na sio kufanya mambo kama waliofanya. Kwa hiyo kitendo alichokifanya Said Ntibazonkiza kimeweza kuwachukiza watu wengi sana, na wewe kama mdau umeweza kutufuatilia tokea tunaanza, tuambie kwa upande wako kitendo alichokifanya Said Ntibazonkiza kutoka uwanjani baada ya kushinda goli, wewe unakiongelea vipi kitendo hiki? Tudondoshee maoni yako, kisha kaa hapa hapa tuendelea kukujuza nini kinachoendelea kati ya Ntibazonkiza na benchi la ufundi la Yanga. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.